Hodi mganga.
Mayai. Mayai. Karibu karibu.
Asante mganga, asante mganga.
Naona ujio mgeni. Karibu mwenyekiti.
Asante mganga, asante.
Unaweza ukasema shida yako.
Mimi nimekuja hapa mganga, nahitaji unisaidie. Kama unavyojua kazi zetu za kutumikia wananchi maslahi yake ni kidogo sana. Hivyo basi naomba unisaidie, unitengenezee nipate wateja wengi sana ofisini kwangu, niweze kupata pesa za kujikimu mimi mwenyekiti pamoja na familia yangu.
Mayai, tatizo lako limekwisha, nitakusaidia.
Asante sana mganga, asante sana mganga.
Shika hii dawa. Shika. Mayai. Mayai. Unaiona hiyo dawa?
Ndio mganga.
Nenda ukaimwage njia panda katika kijiji chako, utapata kesi nyingi.
Mganga, angalau usinipe dawa za kuzuru wananchi wangu, kwa sababu mimi nimekuja kuchukua hapa dawa kwa ajili ya kupata kesi nyingi sana ofisini.
Fata kama nilivyokuambia, acha kuwa mbishi.
Sawa sawa mganga, tafanya kama ulivyoniambia mganga.
Safi. Mayai, unaweza ukaenda.
Sawa sawa mganga. Hivi tu nimeanza na kupata hela. Hakika huyu mganga ni kiboko. Acha niende nyumbani nikapate na chakula, nimechoka sana. Maji nitakuta kesho ofisini.
Niambie.
Shwari, vipi?
Ah, poa. Kumbe alikwambia dogo?
Ameniambia.
Ah, si nimekusubiri hapa muda mrefu, sio umekalia nini?
Amna, nilikuwa natoka tu hapo dukani.
Ah, umenunua daftari? Sawa, ni vizuri.
Aisha, kwa sababu nimetokea ukupenda, hivyo basi nimeamua kufanya kama ulivyohitaji.
Asante jamani, hata nimeamini kweli unanipenda. Acha nikwambie, ombi lako limepokelewa.
Aisha, nashukuru sana kwa kupokea ombi langu na kuahidi nitakupenda na kukujali.
Sawa Sadati, ila chunga sana usiumize hisia zangu, kwa sababu nikipenda nimemaliza kabisa.
Usijali kuhusu hilo, nitajitahidi sana sikuumize katika mahusiano yetu.
Kama unavyojua mimi ni mwanafunzi, tujitahidi sana kutunza siri ili watu wasijue.
Nalijua hilo, maana nikijulikana na mahusiano na wewe nitaozea jela.
Sawa, kwa leo inatosha, tuonane wakati mwingine.
Basi sawa.
Ah, Jacob rafiki yangu, karibu sana.
Ah, niambie Juli.
Salama bana, habari ya? Kwema kabisa. Karibu.
Sesho habari zako?
Ah, salama kabisa.
Kwema kabisa.
Kwema. Hebu subiri hapo nikuletee kiti.
Hamna shida. Sikubali, lazima nilipize.
Yangu kanitembelea rafiki yangu huyo, kanitembelea leo hapa nyumbani asubuhi, baraka. Hizi ni baraka. Rafiki yangu Jacob, Mr. Jacob.
Ah, Juli.
Unaponitembelea asubuhi hivi najua kuna heri rafiki yangu. Hebu keti hapo tuzungumze mawili matatu.
Heri wapi balaa tu asubuhi.
Baraka gani tena rafiki yangu mpaka sasa hivi ndio neema hii.
Naamkia kwenye majumba ya watu.
Ehe. Niambie, kwema utokako huko? Rafiki yangu Jacob. Mbona unaguna? Nini kimekusibu?
Huwezi amini. Nimefumania SMS ya mapenzi kwenye simu ya shemeji yako.
Mr. Jacob. Unachokizungumza cha ukweli au shemeji yangu unayemjua mimi?
Huyo huyo shemeji yako unayemjua wewe.
Umechukua hatua gani baada ya kufumania SMS?
Rafiki yangu, baada ya kuiona ile SMS nilimpiga sana shemeji yako. Maana iliashiria ile SMS ni ya mpenzi wake. Ndipo alipochukua hatua akakimbilia kwa mwenyekiti. Baada ya muda nilipigiwa simu na mwenyekiti nikaitwa, kesi ikasuluhishwa. Lakini bado moyo wangu haujalizika na hayo maamuzi.
Rafiki yangu Jacob, pole sana. Mimi nikushauri jambo. Tayari hili swala mmelipeleka kwa mwenyekiti na mwenyekiti amewapa ushauri mzuri sana hadi mmesuluhisha kesi yenu imeisha. Mimi nikuombe tu, mimi naamini bado mnapendana na shemeji yangu na shemeji yangu anakupenda sana. Rudi tu nyumbani mkaendeleze maisha we na shemeji yangu. Sio ni sababu ya kuendelea kukosana na shemeji yangu. Rafiki yangu, shemeji mwenyewe yule pale, si unaona? Endelea tu rafiki yangu, nikuombe kwa hilo. Ila hawa wanawake wabaya sana.
Maise, hili swala sitolifumbia macho kabisa.
Rafiki yangu, usizungumze hivyo, we rudi ukaishi na shemeji yangu. Si unajua tena rafiki yangu, hawa wanawake wako hivi hivi, ukisema umwache utaoa wangapi? Mr. Jacob, mimi nikushauri tu, naomba uendelee na shemeji yangu, mkaendeleze maisha.
Sawa, ngoja tuone. Mimi nikuache niendelee na majukumu yangu. Na hisi jioni tutaonana.
Aisee Jacob. Hamna shida. Mimi kwa sababu niko nyumbani hapa, nikipanda huko juu nitakupigia simu.
Basi sawa.
Tuzungumze vizuri.
Basi sawa, baadaye.
Sawa sawa.
Do you pay attention?
Tunakoelekea kweli? Huyu jamaa hawezi kunishtukia. Liwalo na liwe bana. Mke wangu, habari za asubuhi.
Salama, habari ya kwako?
Salama, maana saa hizi mimi ndo nakusalimia. Yaani sasa hivi unaamka nyumbani, hauna cha salamu, ni wewe kuondoka tu kinyamela nyamela.
Unajua nini? Ninakuwa naamka asubuhi nawahi kazini.
Unawahi kazini, maana kwamba sasa hivi kazi na mimi unathamini kazi kuzidi hivi wewe mke wangu umekwaje siku hizi sikuelewi?
Ndio hivyo. Sasa utajeje kunielewa? Siku zote huwa unielewi. Sio unanielewa lakini. Au
Sasa sikiliza nikwambie. Sasa hivi na njaa. Naomba unipatie chochote kitu nile, alafu baadaye nitajua namna gani ya kufanya.
na njaa. Wanaume wa sasa ni shida.
Na wateja na wenyewe sasa hivi mke wangu sijui amekweje. Wateja hapati. Ila hamna namna, majali wa Mwenyezi Mungu. Hata mimi nilikuwa na pesa nikafilisika. Waifu. Wewe mke wangu. Mke wangu. Lete basi angalau chai hapa na supu, lete na supu. Alafu napokuwa nakuita unaitika. Yaani mke wangu huyu naye ameanza kuwa na dharau. Toka mke wangu nimemfungulia hii kazi. Yaani haniheshimu. Alafu ujaze mke wangu. Alafu mnanipa hivi leo nakunywa chai yenyewe au mbona sikuelewi? Hivi mbona sielewi mke wangu? Nakunywa chai yenyewe. Angalau mke wangu.
Yenye mwanaume nakuitaje ukija basi unakuwa mpole.
Sio mpole. Tatizo unaniacha peke yangu nyumbani.
Nimeshachoka, ngoja tu nikupe.
Ila sasa mke wangu tunapoelekea ipo siku utanipa chai bila kitafuta. Kama chapati moja mke wangu saizi ulikuwa unanipa mbili, sasa hivi unanipa moja. Utanipa kipande, mwisho wa siku hautanipa kabisa. Hivi mke wangu mambo gani haya tunafanyizana haya? Kunipa kweli chai na chapati moja?
Wewe hebu naomba ule. Si ulikuwa unasema una njaa, naomba ule.
Mke wangu naweza nisishibe, inatakiwa nakula na shiba, napendeza angalau, unaonekana mwanaume ambao kweli nilioa mwanamke ambaye anaweza kanitunza vizuri.
Ila we mwanaume basi tu.
Mimi mwanamume nimekueje? Mimi ni mwanaume ndio, lakini sio kwamba unaanza kuninyanyasa kiasi hichi kunipa chapati moja mimi. Naomba mke wangu unipe chakula nile nishibe. Angalau na mimi nionekane. Yes, unajua kwamba nilipata mwanamke wa kuweza kunitunza vizuri. Basi sawa, ila mke wangu kaa hapo tuzungumze basi. Na kipindi nakula na wewe uko pembeni yangu hapa.
Nina kazi, ngoja kwanza niangalie huko mboga afu nirudi.
Hivi wewe mimi na mboga kitu chenye thamani. Vipi rafiki yangu?
Vipi kuhusu pesa yako?
Mbona hamna salamu? Unakuja tu hivyo hivyo unanisimamisha njiani.
Salamu ya kitu gani? Nahitaji pesa yangu.
Rafiki yangu.
Rafiki yangu, nipe siri ya urembo, maana naona Sasa hivi unazidi tu kupendeza. Kuna nini kwani? Kawaida tu, mambo mengine kujiongeza. Kujiongeza?
Aisha, nimeenjoy sana leo kwa penzi lako. Kumbe sikufanya makosa kuuza shamba kwa ajili yako.
Mimi nimechoka kuwa mjumbe. Nataka unipe dawa.
Je, umehangaika kwa muda mrefu mahala pa kumpatia mwanao elimu iliyo bora? Sasa suluhu imepatikana. Ni Eden Education Center. Eden Education Center ni shule inayotoa masomo kwa ngazi ya chekechea, shule ya msingi, sekondari pamoja na QT, bila kusahau masomo ya ziada yani tuition. Eden Education Center ina mazingira bora kwa ajili ya mwanao kujipatia elimu iliyo bora. Eden Education Center ina walimu waliobobea kwenye masuala ya taaluma.
Wana uwezo wa kutambua na kujua baadhi ya
This is the chair. This is the mat. This is the telephone. This is the plate. This is the bottle. This is the bowl. This is the charcoal. This is the leaf.
Ni kituo pekee chenye walimu walio na stashahada katika kufundisha, lakini pia walimu wenye degree, yaani shahada, wamebobea katika kufundisha na kulea watoto. Elimu bora ya kimwili, kiroho na kijamii, lishe bora, mazingira safi, ulinzi na usalama kwa mtoto ndio kipaumbele chetu hapa Eden. Mpendwa mzazi, tunakukaribisha ulete mtoto wako hapa Eden, atakuwa katika mikono salama kwa uhalisia wa matokeo ya kitaaluma yaliyo mazuri zaidi. Tangu zamani, bustani ya kwanza kabisa duniani ilipatikana Eden. Hata sasa matunda halisi ya kitaaluma yanapatikana Eden. Karibu sana.
First way, protectiveness. Second way, balanced diet. Third way, safe and clean water. Fourth way, personal hygiene. Fifth way, escape from HIV. Eden.
Eden ni shule ya kutwa. Inapatikana Majengo, Uyovu Runzewe. Ni kilomita 1 kutoka hospitali ya Runzewe. Kwa mawasiliano zaidi tupigie namba. Ewe mzazi, ewe mlezi, ewe mpenda elimu, Eden Education Center ni suluhu pekee la mwanafunzi wako kupata elimu iliyo bora. Mimi wa kwangu tayari yupo Eden Education Center, anajipatia zake elimu. Je, wewe unasubiri nini? Mlete mwanao Eden Education Center apate elimu iliyo bora. Karibu sana.